Rais mteule wa Kenya Dr. William Ruto amesema amewasiliana kwa njia ya simu na rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta na wamezungumzia kuhusu makabidhiano ya madaraka. Kwa mujibu wa Ruto, wawili hao walikuwa hawajawasiliana kwa miezi kadhaa, lakini hii leo wamezungumza. Wakati hayo yakiendelea, makundi ya kisiasa ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One yanatazamiwa kuchuana vikali kwenye uchaguzi wa spika wa bunge na baraza la Senate wakati wa vikao vinavyoanza kesho. Kundi la Kenya Kwanza ambalo linaongozwa na Ruto limemtaja mwanasiasa mkongwe Moses Wetangula kuwania uspika wa bunge, ambapo atachuana na spika wa zamani Kenneth Marende wa Azimio la Umoja One. Mchuano mkali pia utakuwa katika nafasi ya spika wa baraza la Senate kati ya Amos Kingi wa Kenya Kwanza atakayechuana na mwanasiasa mwingine mkongwe Kalonzo Musyoka kutoka Azimio la Umoja. Naam, hebu tuangazie masuala haya ya rais mteule na rais anayemaliza muda wake uliobakiza siku chache, lakini pia kuangazia masuala ya huko kwenye bunge. Tunaungana na Edwin Kegoli, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye yuko pale Nairobi. Edwin, karibu sana katika matangazo yetu ya moja kwa moja majira haya hapa Afrika Mashariki. Baada ya miezi kadhaa ya kutokuwasiliana kwao na kurushiana maneno ya majukwani wakati wa kampeni, rais mteule na rais anayemaliza siku zake chache Uhuru hatimaye wamezungumza. Unauona huu ndio mwanzo wa kumaliza tofauti zao?
Nashukuru sana na asante kwa fursa hii ya kuweza kujumuika pamoja na watazamaji wetu, na niseme kwamba huu sio mwanzo wa maridhiano, kwa sababu bado Rais Kenyatta anashikilia kwamba anamuunga mkono Raila Odinga, na hatujamwona akikuja waziwazi kuweza acknowledge ya kwamba naibu wa rais ndiye aliyeshinda kiti cha urais kwa awamu hii ambayo itakuwa na rais wa tano wa taifa letu la Kenya.
Na kitendo cha Rais Uhuru kukutana na viongozi wa kundi la Azimio la Umoja na hasa Raila mwenyewe, wamezungumzia kitu gani hasa?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Niseme kwamba wabunge wetu wa Kenya, ambalo lilikuwa swala kuu la Rais Kenyatta na kinara wa Azimio Raila Odinga kuweza kukutana na wabunge wetu, wanapata msingi wao wa kisheria katika aya ama Article 101 of the Kenyan Constitution, na vile vile wamekuwa wakijadili mambo ya kumchagua spika wa bunge, bunge la kitaifa na bunge la seneti, vile vile kuweza kuorodhesha ni nani watakuwa wanawania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika bunge. Ijulikane ya kwamba Article 106 ya katiba ya Kenya inaashiria kwamba kila kikao kipya cha bunge kitakuwa na nafasi ya kumchagua spika na naibu wake, na vile vile kuweza kuorodhesha nafasi ambazo zitakuwa zinachaguliwa. Na ukiniruhusu niseme ya kwamba ukiangalia katika katiba yetu ya Kenya haswa katika kipengee cha 146 kinampatia spika nguvu kuwa rais ikiwa rais ambaye atakuwa mamlakani pamoja na naibu wake au watashindwa kutekeleza majukumu ya rais, hivi kwamba nafasi ama wadhifa wa spika ni wa muhimu zaidi. Ndiposa umemwona Rais Kenyatta akiweza kujitokeza waziwazi, vile vile na kiongozi wa Azimio. Pia tumemwona Rais mteule William Ruto wakiweza kuweka wabunge wao pamoja ili waweze kutoa uongozi wa bunge haswa wa kiti cha spika na naibu wake kulingana na umuhimu ambao nimeorodhesha hapo awali.
Sawa. Unaiona wapi hiyo nguvu ya Uhuru Kenyatta kusaidia ushindi upande wa Azimio kwenye uspika wa bunge na hata Senate, ikiwa huku kwenye urais wamepigwa mweleka?
Asante. Kulingana na hali halisi jinsi mambo yalivyo katika mipango na ushawishi wa kuweza kutafuta spika, yaonekana kwamba muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais mteule William Ruto huenda ukatoa ushindi wa maspika wote wawili, wa spika wa seneti vile vile na spika wa bunge la kitaifa, kwa maana tumeona baadhi ya wabunge ambao walipigiwa kura kwa mrengo wa Azimio wakiweza kugura muungano huo na kuweza kuingia katika muungano wa Kenya Kwanza, hivi kwamba naibu wa rais ambaye ni rais mteule ameonyesha weledi na nguvu za ushawishi kuweza kuwanyima nguvu wanaazimio, na tunatarajia Moses Wetangula kuwa spika wa bunge la taifa na vilevile Amason Kingi akaweza kuwa spika wa bunge la seneti, kwa maana naibu wa rais ambaye ni rais mteule amekuwa akitia fora sana katika mambo ya kuweza kupanga mikakati, kwa maana hivi viti viwili vya maspika vitakuwa vinasaidia sana, kwa sababu spika ndiye anaye ushawishi mwingi zaidi wa kuorodhesha ajenda ya bunge na kuweza kusongesha ajenda ya serikali bungeni.
Sawa, Kegoli, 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 kidogo tu ili tumalize. Unataka kuniambia nguvu ya hii mirengo miwili kwa maana ya Azimio na Kenya Kwanza ina nguvu zaidi kuliko majina ya wao wenyewe wanaokwenda kugombea hizi nafasi? Haya majina manne ya Amason Kingi, Kalonzo Musyoka, ukimwangalia waziri wa mambo ya nje wa zamani Moses Wetangula na spika wa zamani Kenneth Marende, majina yao yote yana nguvu, lakini yatafua dafu mbele ya nguvu ya mirengo wenyewe.
Niseme ya kwamba kila mrengo unamweka mbele spika moja, kama vile Kenya Kwanza inamuweka mbele Moses Wetangula na Azimio inamuweka mbele Kenneth Marende. Katika bunge la Seneti tunamuona Amason Kingi na vilevile na wengine ambao wanajitokeza, lakini tunatarajia, kwa sababu hapa kile kitu ambacho kitakuwa cha muhimu na msingi ni idadi ya wabunge ambao wataunga mmoja mkono, na ijulikane kwamba kulingana na sheria zetu, spika ambaye yafaa ashinde uchaguzi lazima awe na 2/3 majority, na kama haitawezekana hivyo, wale wawili wakuu ambao watazoa kura nyingi zaidi wataenda katika awamu ya mchujo ambapo haitahitaji kuwa na 2/3, hivi kwamba yeyote mwenye atatoa ushindi katika awamu ya pili ndiye atakaye kuwa spika. Na majina hayo, lile ambalo Kenya Kwanza na Azimio watatoa ndio kuna uwezekano mmoja wao atashinda.
Sawa, asante, nakushukuru sana Kegoli kwa maelezo hayo. Huyu ni